Kwenye maisha ya wokovu kuna vitu ambavyo ni hatari sana, ambavyo inatakiwa uwe navyo makini sana ili uendelee kubaki kwenye mstari imara. Na usipokuwa makini na hivi vitu utajikuta unaingia mahali ambapo huwezi ukatoka. Unaweza ukajiuliza, wakati tunaanza wokovu tulikuwa wengi, lakini kwa nini leo tumebaki wachache? Unajikuta kwamba kuna baadhi ya watu waliukurupukia wokovu pasipo kujua taratibu za kuokoka, pasipo kujua taratibu za kuishi kwenye maisha ya wokovu. Sasa kila mahali ukiingia pasipo kujua taratibu ya mahali pale, unajikuta unaingia sehemu ambapo ni sahihi, lakini patakufanya ujutie au patakufanya ujilaumu. Sio kwamba ni pabaya, ni kwa sababu bado tu hukujua taratibu ya kuingia mahali pale. Kuna vijana wakati tunaokoka tuliokoka nao, lakini wao leo hawapo kwenye maisha ya wokovu. Unajiuliza shida nini? Shida ni kwamba hawakutaka kuishi maisha ya wokovu. Sasa tunaposema habari ya wokovu, kuokoka, tunazungumzia vitu vingi sana ambavyo vinakufanya uachane navyo, alafu dili na kitu kimoja tu cha wokovu, cha kuishi maisha ya wokovu. Kwenye wokovu huku, na ndio maana wengi wanashindwa kuokoka. Unapowaambia habari ya kuokoka, wanashindwa kuokoka kwa sababu anaona nikienda kwenye wokovu naacha starehe zote, nitaacha kuvuta sigara, nitaacha kulewa, sijui nitaacha wanawake, nitaacha wanaume, nitaacha kila starehe ya kidunia, ataiacha. Sasa anaona ni heri kuendelea kubaki kwenye maisha ya nje kuliko kuingia kwenye wokovu ambako kila kitu ninabanwa. Anaona yaani ni bora kabisa nisiende huku ambako siruhusiwi kuvaa suruali wewe kama ni mwanamke. Anaona bora nibaki huko kwenye vimini. Anaona yupo sawa. Kwa hiyo wokovu ni mgumu, lakini pia ni mrahisi kama ukiamua kuishi maisha matakatifu. Kama ukiamua kuishi maisha ya wokovu ni mrahisi, lakini pia ni mgumu. Majaribu, miongoni mwa watu ambao wanakutana na majaribu mazito ni watu ambao wameokoka, ni mtu ambaye yupo kwenye wokovu. Ninashangaa wewe ambaye unasema eti kwa Yesu ni mteremko, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu sijui ni, kwa Yesu hakunaga raha, kwa sababu majaribu yapo na hauwezi ukakimbia jaribu kama wewe kweli umeokoka. Sasa usije ukasema labda nimeokoka nitakuwa salama, sijui nitafanyeje. Hapana, wokovu ni mgumu sana kama ukiamua kufuata, ni mgumu, lakini pia ni mwepesi. Ni jinsi ambavyo unaingia kwenye wokovu, ni jinsi ambavyo wewe unaupokea wokovu. Sasa kuna wengine waliingia kwenye wokovu wakiwa wana bangi, wakiwa wana sigara, wakiwa wana pombe, wakiwa wana wazinifu, wakiwa yani wezi, wakiwa majambazi, wakaingia kwenye wokovu pasipo kujua hivyo vitu vyote haviruhusiwi kwenye wokovu. Wakajikuta wanatoka kwenye channel, wakajikuta wapo nje kabisa. Kwa tunapozungumzia habari ya wokovu, tunalizungumza kwa upana, ni kubwa sana wokovu, na ndio maana wengi wameshindwa kuishi maisha ya wokovu. Na sio kwamba wote tunaowaona kanisani wote wanaishi maisha ya wokovu, itakuwa ni uongo. Sio kwamba wote tuliopo pale hekaluni tunamsifu Mungu, tunamwimbia Mungu, tunamwabudu Mungu, sio kwamba wote wanaishi maisha ya wokovu, ni uongo. Kuna mwingine anaigiza akiwa kanisani, lakini akitoka nje ya kanisa ni mtu mwingine kabisa.
Ambaye ukimwangalia hauwezi ukamweka kwenye maisha ya wokovu, lakini yupo kanisani. Kwenda kanisani na kuishi maisha ya wokovu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaenda kanisani na usiishi maisha ya wokovu. Unaweza ukaenda kanisani na usiishi maisha ambayo Mungu anataka uyaishi. Na unaweza usiende kanisani ukawa mtu wa nyumbani, lakini bado ukaishi na maisha ya wokovu, ambayo wokovu inajumulisha kuna upendo, kutokupenda vitu vya kidunia, lakini pia yaani hata kama huendi kanisani, lakini moyo wako unakuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu na vitu vingine vingi. Sasa kukurupukia wokovu, utaingia kichwa kichwa, lakini utatoka huna kichwa. Ndio maana wengi waliingia kule wakiwa wana makorokoro, wakashindwa kuyashusha makorokoro yao, wakajikuta wanalemewa, wanaona bora nirudi huku nikaendelea na maisha yangu. Sasa kwenye huku wokovu kuna vitu vingi sana ambavyo vinakufanya wachane navyo, vingi sana ambavyo vinakufanya ujitegemee, vingi sana ambavyo vinakufanya wewe uwe mtu yani ambaye unafata mambo ya kimungu. Mungu anataka nini? Mungu anataka uishije? Anachokitaka Mungu. Sasa hiyo imewashinda watu wengi walipoingia kwenye wokovu wakajikuta wapo nje ya wokovu, na hiyo pia imekuwa ni hatari sana. Nimefundisha masomo mbalimbali, nikasema mambo hatari kwenye maisha ya wokovu. Umeokoka, lakini kama hivi vitu bado hujaviacha, ni hatari sana, ni hatari mno. Umeokoka vizuri kabisa, lakini kama bado kuna chembe chembe ya dhambi kwenye maisha ya wokovu, ni hatari sana. Nilisema kwenye maisha ya wokovu, mambo hatari kwenye maisha ya wokovu. Nilisema ya kwamba kuna kutokuwa muombaji, lakini pia nikakwambia kutokuwa mtu wa ibada, lakini pia nikasema kukosa upendo, inayo ni hatari sana. Lakini nikakwambia kuto kusoma neno la Mungu, muda wote una chati. Lakini nikasema kuipenda dunia. Ukikutana na hawa watu ambao tupo nao kanisani, lakini hivi vitu hawana au wanavifanya, ni hatari. Mfano, ukikutana na mtu ambaye yupo kwenye wokovu lakini anafanya mambo ya kidunia, ni hatari. Huyo ndio mtu ambaye wokovu umemshinda. Huyo ndio ambaye kwa baadaye wokovu unamshinda, anaamua kudiriki kurudi kule. Mtu huyu ambaye anaipenda dunia. Lakini ukikutana na mtu ambaye yupo kwenye wokovu lakini hana upendo, napo ni hatari. Yupo kabisa kwenye wokovu lakini upendo ndani yake hakuna, napo ni hatari. Kielelezo cha kwanza cha mtu ambaye ameokoka, tunaangalia, tunampima kwa upendo alionao. Sasa unakuta umeokoka, jirani yako hajui kwamba unasali sehemu gani, hujawahi kumkaribisha. Jirani yako ana changamoto fulani, amekuja kukuomba, unacho umemnyima, afu umeokoka. Inayo pia ni hatari ukikutana na mtu wa design hii. Lakini ukikutana na mtu ambaye hasomi neno la Mungu alafu yupo kanisani ameokoka, ni hatari. Muda wote yeye anachati tu, muda wote tu anaongea kitu fulani. Hii nayo pia ni hatari. Kutana na mtu ambaye hapendi ibada, kutana na mtu ambaye hana muda wa maombi, ni hatari kwenye maisha ya wokovu. Sasa tunaenda kuangalia kipengele cha kingine ambacho kinasema uongo. Miongoni mwa vitu pia hatari kwenye maisha ya wokovu ni uongo. Hivi unaelewa msambaratiko wa kanisa la sasa hivi linasababishwa na mdudu anayeitwa uongo? Hivi unaelewa kanisa halijai kwa sababu ya mdudu anayeitwa uongo? Mdudu huyu ameingia ndani ya kanisa na kulivuruga kanisa.
Lakini mdudu huyu ameingia ndani ya vikundi vya kanisa na kuvivuruga kabisa, ambavyo hivi vikundi vinalijenga kanisa liendelee kusimama. Kuna kitabu ambacho nimekuandikia muda si mrefu kitatoka, kinachosema namna ya kulinda moyo wako. Nimeandika vitu vingi sana ndani ya hicho kitabu. Sasa kuna sehemu nimekuandikia, miongoni mwa vitu hatari kanisani ni kubaini kuna mdudu anayeitwa uongo. Hii ni hatari sana, ni hatari sana, ambayo ndio imelisababisha leo kanisa linayumba, mdudu anayeitwa uongo. Sikiliza, kuna vikundi vya wakina mama. Nimekuandikia hivi vikundi kanisani. Nimekuandikia vikundi vya wakina mama, nimekuandikia vikundi vya vijana, nimekuandikia vikundi baadhi ambavyo vinalisaidia kanisa kulijenga. Vipo kwenye kitabu hiki kitakachotoka muda si mrefu, namna ya kulinda moyo wako. Uongo, kuna kikundi cha wakina mama, kwa sababu miongoni mwa watu ambao ni hatari kanisani kwenye uongo ni wakina mama. Ili ubishi usibishi, lakini ni hatari wakina mama kwenye habari ya uongo. Ndugu yako leo hajaja kanisani, unaenda kumpelekea taarifa, huyu mchungaji alikusema. Ni hatari, ni hatari sana. Yaani mmoja ya mdudu ambaye kwenye maisha yako ya wokovu inatakiwa uwe naye makini ni kitu kinachoitwa chemichemi ya uongo. Uongo ni mbinu hatari ambayo shetani anaitumia sana kulivuruga kanisa. Ngoja tusome maandiko hapa ili tupate kuelewa. Tufungue kwenye kitabu kile cha Yohana, kitabu kile cha Yohana sura ya 8 na ule mstari wake wa 40 kama sijakosa 44. Yohana 8, Yohana 8 mstari wa 44. Yohana 8:44. Maandiko matakatifu yanasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Kumbe unaona sasa hapa tunakuja kuona kwamba uongo, mwanzilishi wa uongo ni shetani, kwa sababu Biblia inamtambua ni baba wa uongo. Sasa tukipata kimbegu kanisani kiongo, bora tukitimue. Maana yake kinatumiwa na shetani kulivuruga kanisa, kinatumiwa na shetani kuharibu watakatifu waliopo pale pale kanisani. Kinaenda kinachonganisha huku, kinachonganisha huku, kinachonganisha huku, unajikuta mtu mwingine anakata mpaka tamaa ya kuendelea kumwabudu Mungu kwa sababu ya mbegu moja ya uongo. Hii ni hatari sana. Uongo kanisani ni hatari sana. Tukishakipata hiki kimbegu tukitimue, kwa sababu kanisa la sasa hivi sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo, ila kuna mbegu ambayo inafanya kanisa linatawanyika. Kwa maana wa Mungu, kuwa makini sana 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 kwenye maisha ya wokovu, usije ukawa na kamdomo ka uongo. Hii ni hatari. Hata kama tukiachana na kanisani, huko mtaani miguu yako haitulii, unapeleka peleka tu umbea, unapeleka peleka tu uongo. We dada, we mama, acha. Ni hatari sana hii, ni hatari. Maisha ya wokovu ni magumu, lakini pia ni rahisi. Ni magumu pale unaposhindwa kufanya kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya duniani, huku kinakataza. Hapo ndipo pagumu. Unawaza sasa hivi leo Jumatano mida kama hii saa 8 tungeenda kwenye kikundi fulani pale tungeanza kupiga umbea, lakini nakumbuka haya, leo ni Jumatano saa 8 niwe kanisani. Ndio ugumu wa wokovu.
Ulikuwa unavaa kimini, lakini kwenye wokovu haturuhusu. Ulikuwa unatembea barabarani mapaja yote yapo nje mdada, lakini kwenye wokovu tunakufuatilia mpaka unapoishi, unaishi maisha gani? Nguo zako mtaani ni nguo za design gani? Ndio maisha ya wokovu, ndio maisha ya Pentekoste. Dada mzima anatuvalia suruali mtaani. Na kumekuwa na kitu ambacho sijakielewa kwa watakatifu wa leo. Wanakwambia wokovu ni kanisani tu, mtaani hakuna wokovu. Sikiliza nikwambie, wewe ni kioo, wewe ni barua. Maelfu ya watu wanakutazama ukiwa mtaani, sio ukiwa kanisani. Na ndio maana wokovu wa leo tunauchachua. Tubadilike wana wa Mungu. Wokovu ni mgumu sana usipokuwa makini, lakini wokovu pia ni mrahisi sana. Kwa mbegu mojawapo hatari kanisani ni mbegu ya uongo. Viongozi wa kanisa wakishabaini kuna maneno yanasambazwa ndani ya kanisa, viongozi wa vikundi mkishabaini kuna kijana anasambaza taarifa za uongo, basi ichukuliwe hatua mapema sana, kwa sababu anayemtumia hapa ni baba wa hiyo kazi. Yaani ukishagundua tu kwenye vikundi, kikundi cha vijana, kikundi cha kina mama, kuna vimaneno vinatembea chini chini, basi fanyeni utaratibu wa kulifuatilia hilo jambo, la sivyo mtajikuta kila mtu anachomoka moja moja. Afu kile kinachozungumziwa hakina ukweli, hakina uhakika, ila ni mtu tu kwa sababu kile anachokifanya anakifanya pasipo kujua, kwa sababu anatumiwa na baba wa uongo. Kwa hiyo hatari kanisani ni mbegu ya uongo, lakini pia hatari kwenye maisha yako ni mbegu ya uongo. Kama una kamdomo, hebu kapunguze. Utamwona Mungu anafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Lakini ukiendelea na kamdomo, hakuna lolote ambalo Bwana atalifanya kwenye maisha yako. Mungu hapendezwi na kitu kinachoitwa uongo. Ukiwa muongo ni hatari sana, maana utadanganya mpaka watumishi wa Mungu. Utamdanganya mtumishi wa Mungu, nilishindwa kuja kanisani kwa sababu nilikuwa naumwa, kumbe ulienda kwenye kikoba. Mungu akusaidie sana, utembee kwenye kusudi la Mungu. Amen.